Nyoka huyo endapo akikugonga, kifo ndani ya masaa 6 tu. Ikiwa mtu anahisi kutishwa, anaweza kung'atwa. Walimwengu wanatambua kwamba Adamu na Hawa chanzo cha kuingia dhambini ni ushawishi kutoka kwa nyoka, mzizi wa fitina. Na Hawa akaingia mkenge kwa kula tunda na Adamu. Mungu akaweka uadui kati ya nyoka na mwanadamu. Mchongo ukawa mchongoma. Come on. Leo twende ukafahamu nyoka watatu hatari zaidi duniani, yani wenye sumu kali kupita maelezo. Time is makangability. Tukianza na nyoka ambaye ameshika nafasi ya tatu mwenye sumu kali kupita maelezo, anaitwa Death Snake, yani nyoka wa kifo. Je, unajua hadithi hiyo maarufu kuhusu Cleopatra kutumia nyoka kujiua? Aina ya nyoka anayedaiwa kuwa alitumia sumu yake kujiua ni Death Snake. Unaweza ukapata nyoka hawa kote Australia, New Guinea na maeneo mengine. Nyoka huyo endapo akikugonga husababisha kupooza, kukamatwa kwa kupumua na kifo ndani ya masaa 6 tu. Kwa matibabu ya haraka mgonjwa hawezi kufa, lakini bila matibabu karibu 50% ya kuumwa ni mbaya. Pia tabia ya nyoka huyu huwawinda nyoka wengine. Vile vile nyoka wa pili mwenye sumu kali zaidi duniani anaitwa Rattlesnake. Wakati watu wengi wanafikiria juu ya nyoka wenye sumu, Rattlesnake ana tabia ya kukumbuka haraka sana, yaani kama ulimpiga utajuta. Nyoka hawa hupatikana kote Amerika na kwa kweli ni aina ya nyoka wakali sana. Jina lao bila shaka linatokana na njuga ambayo hupatikana mwisho wa mkia na ambayo hutengeneza kelele tofauti. Nyoka huyu Rattlesnake akikugonga lazima utakufa, lakini matibabu yakiwa ya haraka basi utapona. Sumu hiyo pia inaweza kukusababishia uharibifu wa kudumu kwa viungo na inaweza hata kukusababishia kupoteza kwa kiungo. Na nafasi ya kwanza imeshikwa na nyoka ambaye mwenye sumu kali kupita wote duniani ni nyoka wa bahari ya Bacha. Huenda unafahamu nyoka hawa wa baharini kwa kiasi fulani. Ni kawaida sana, unaweza ukawaona kwenye filamu na hata ana kwa ana. Wanatambulika kutokana kwa kupigwa kwao. Kawaida nyoka hawa hawana migongano, lakini ikiwa mtu anahisi kutishwa anaweza kung'atwa. Mara 3 kati ya 4, hii itakuwa jambo kubwa la Bacha. Hubeba sumu kali kabisa. Miligramu chache tu zinaweza kuua maelfu ya wanadamu na kufanya huyu kuwa nyoka mwenye sumu zaidi duniani. Lakini nyoka wengi wa bahari ya Bacha hawana madhara kabisa kwa sababu ya utulivu wao na ukosefu wa sumu. Of course, kwa siku ya leo umetoka kufahamu nyoka wenye sumu kali zaidi duniani. Mimi nakwenda kwa jina la Shafi Bees.